Kusikiliza hizo vitu mbili napata ile rahisi.
Kitu ya kwanza, ile sufuria ya udongo
Ore enedukuya ina moti oonkulukuok
ikatengenezwa.
Tenitobiri.
Maandiko inasema ya kwamba Mungu akamtokea Yeremia akamwambia ya kwamba nenda mahali ambapo mfinyanzi yupo na utamuona akitengeneza chombo.
Nejo Biblia, nipang'aki Enkai Yeremia, nejoki Yeremia, shomo enetii olaitobirani, nilo ainepu itobirita emasaai.
Na maandiko inasema alipofika akampata mfinyanzi akitengeneza chombo.
Nejo irkigerot, ore ake peebaya Yeremia ine, nelo ainepu olaitobirani itobirita emoti.
Na Yeremia alipokuwa pale akitengeneza yule mtu ile chombo, ile chombo ikaharibika mikononi mwa ya mfinyanzi.
Ore ake peetii Yeremia inewueji, ore taa itobirita ina moti, nerruoyo enaduo moti toonkaik olaitobirani.
Kwa njia nyingine fundi, ile chombo ikaharibika, ikaponyoka tu mikononi mwake
Toonkaik olaitobirani. Negila naa arashu nerruoyo ina moti. Negila naa toonkaik enyenak, nerruoyo.
na ikaharibika. Na yule mfinyanzi, ile kitu ilipoanguka na ikaharibika, akachukua tena na akaiponda ponda, akaitengeneza ili karudi kuwa mzuri.
Ore oladuo aitobirani, ore ake peedanya enaduo moti, nitoki adumu enaduo gila, nitoki aitukuj esidai, nitoki aitobir esidai, nitoki aitobir aitobiru esidai.
Sasa maandiko inasema Yeremia, Mungu akamtokelezea Yeremia akamwambia ya kwamba unaona hicho chombo vile imeharibika, na yule mfinyanzi akaitengeneza tena na ikawa mzuri.
Nejo Biblia, nipang'aki Enkai Yeremia, nejoki ninye, idol ina masai, ore ena natarruoyie toonkaik ilo aitobirani, nitoki aitobir tena esidai, nitoki aaku esidai.
Anasema ndivyo mlivyo mikononi mwangu.
Naa nejia sidai ino toonkaik ainei.
Yaani ana uwezo ya kutengeneza maisha ya mtu.
Keeta enkidimata naitobirie maisha oltung'ani.
Maandiko inasema akatuma Musa kwa nyumba ya Aroni, akaambiwa nenda ukalete kile fimbo.
Nejo Biblia, nirriwaa Musa enkaji e Aaron. Nejo shomo sii yau enaduo moti.
Na Musa alipoingia kwa ile nyumba akapata ile fimbo iliyokatwa ikawekwa pale, imekuwa mimea, yani itawa na yo.
Ore peejing Musa enaduo aji, ninepu enaduo aji enaduo moti natudung'oki nirragieki, kinyiaka abulu, yaani imetoa tena ile maua.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani inamaanisha kuwa hakuna kitu ambacho hakiwezekani mbele za Mungu.
Kitodolu nchere meeta entoki nimidimayu tedukuya Enkai.
Na ndipo Ayubu akasema kuna tumaini katika mti uliokatwa.
Ina petejo Ayubu, ketii osiligi tiatua olchani otudung'o.
Yaani hakuna mahali ambayo maisha ya mwanadamu inafika mwisho
Meeta aikata ewueji nebaya maisha oltung'ani musho tedukuya Enkai.
tena mbele za Mungu, lakini kwako inaweza ikafika mwisho ukalia machozi.
Kake ore teeyie, kidim atabai musho ninter inkiyio.
Vile Petro amesema ya kwamba alipopatikana na Yesu akamwambia ya kwamba hakika tumezunguka usiku kucha lakini hatukupata samaki.
Etejo Petero piinepu Yesu, nejoki ninye, kitamanari kewarie pookin kake itu kitum isinkirr.
Lakini maandiko inasema ya kwamba Petro akasema, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu.
Kake ejito sirat. Nejo Petero, ore tenkaraki ororei lino kalo anang'aa irrishita.
Yaani ina maana kuwa hakuna kile ambacho haiwezekani mbele za Mungu.
Itodolu ajo meeta enemeidimayu tedukuya Enkai.
Tendo amen.
Amen.
Hata nena yegisho ina kuna gata.
Hata kama maisha yako imeharibika, hata kama kazi yako imeharibika, hata kama familia imeharibika, kitu kubwa nataka kwako ili kwamba usivunjike moyo, enda tumainia Mungu, jua kila kitu tumainika mbele za Mungu.
Hata nena Yesu ina kuna gata. Hata nena roho mara kuna gata. Ore entoki nayieu Olaitoriani teyie naa peemekigila tau. Tayiolo osiligi Olaitoriani. Tayiolo ajo ore pooki toki neisiligayu Enkai. Na ana uwezo ya kutengeneza pale ambapo kimeharibika, ambapo inaonekana kwa macho ya mwanadamu kwamba haiwezekani tena, lakini hapo hapo ndipo Mungu ataingilia kati na akakitengeneza ikarudi upya, kwa sababu ana uwezo ya kila kitu.
Na eeta enkidimata naitobiri ewueji nainyale, ewueji nalio toonkaik oltung'ani nchere midimayu. Ore tine netumoki Enkai, nitoki aitobir Enkai amu keeta enkidimata oontokitin pookin.
Mtu aseme amen.
Pejo taduo amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Mungu ana uwezo.
Eeta Enkai enkidimata.
Akasema, angalia hicho chombo vile imeharibika mikononi mwa mfinyanzi.
Ore ina masai ore enatarruoyie toonkaik olaitobirani, nejia sidai etiu tedukuya ena
Anasema ndivyo mlivyo mbele zangu kwa Mungu, yana uwezekano.
keeta enkidimata.
Kwa hivyo mwanadamu, ninasema asubuhi ya leo, maisha yako haijafika mwisho.
Ore oltung'ani ore tenakenya itu ebaya maisha ino musho, eton eloito dukuya
Maisha yako bado inaendelea mbele za Mungu, na bado Mungu anaona mwanzo mpya katika maisha yako kwa jina la Yesu.
eton edol Enkai mushuko tiatua maisha ino.
Bado Mungu anaona maisha mapya, bado Mungu anaona kuendelea kwako.
Keeta Enkai maisha ng'ejuk. Kedol Enkai aduloto tedukuya.
Kwa hivyo bado ina uwezekano ya kuinuka upya.
Keeta enkidimata piintoki ailepu.
Utanunua ng'ombe ambayo wanaume wamenunua, utajenga nyumba ambayo wanaume wamejenga, utaoa maana wanaume wameoa, na utalipa kwa sababu wanaume wamelipa, kwa jina la Yesu Kristo.
Intoki ainyang'u nainyiang'utua lewa, nishet enkaji naitobira lewa, niyamisho meemisho lewa, niyamisho amu lewa tenkarna e Yesu.
Maana hakuna isilowezekana kwa Bwana.
Amu meeta enimidimayu tenkai.
Kile ambacho inatakiwa ni kuwa na roho ya ushujaa.
Ore ena nayieuni, yaani piilo atum oltau lemagilisho.
Daudi akasema ya kwamba popote ambapo utapaenda, popote ambapo utaenda, jionyeshe wewe ni hodari.
Nejo Daudi nchere, ore entoki pookin niun, ore ewueji pookin nilo, shomo ntodolu ajo ira magilani.
Haleluya!
Amen.
Jionyeshe kama ni hodari, hata kama unapitia dhiki, hata kama unapitia majaribu, popote
Ntodolu ajo ira olee magilani. Ata tenaa ata nigira aimaa nchalan,
Sema mimi ni mbarikiwa.
Ara nanu olamayiana.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Mika 7:8 nasema ya kwamba ijapo niangukapo, wewe adui wangu, niangukapo mara saba, by God nitainuka tena.
Ore embuku e Mika 7:8 nejo, ore tenabata tenainyiototo, ore iyie ormang'atinda lai, ore tenaibata katitin naapishana, kainyototo ake.
Yaani inamaanisha kuwa mwanaume anaanguka zaidi ya mara saba,
Itodolu nchere ajo ebatata olee katitin naapishana zaidi, kake kinyototo ake.
lakini atainuka upya. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Utainuka upya.
Inyototo ake ng'ejuk.
Utainuka upya.
Inyototo aing'ejuk.
Utasimama upya.
Nintashe aitobiraki.
Utatembea upya.
Nilo aitobiraki.
Utapeleka magari.
Nilo areu ngarin.
Mtu aseme amen.
Kejo amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna isilowezekana.
Meeta kata nimidimayu tenkai.
Kile tu ambacho Mungu anahitaji ni wewe tu upatikane na uwe na roho ya ushujaa ya kwamba kile ambacho wanaume wanafanya hata mimi nitaifanya.
Ore ake entoki nayieu Enkai iyie ake pee kipuoi aatum. Nitum oltau lemagilisho. Ore ina toki naasita ilewa, nalo ake sinanu aas.
Mtu aseme amen. Hakuna kile ambacho haitawezekana.
Meeta entoki nimidimayu Enkai.
Eti huyu amenunua ng'ombe kwa sababu analipwa mshahara kubwa.
Inyiang'ua ele tung'ani enkiteng amu etalaa enkiteng sidai.
Anaweza kuwa analipwa 50 na akashindwa kununua.
Elelek elakita 50 kake minyiang'u ina kiteng.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaweza kuwa unafanya kazi ya 10,000 na ukanunua ng'ombe.
Eeta niasita esiai oonkeek 10 ninyiang'u ina kiteng.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fanya kitu ambacho itashangaza watu.
Taasa entoki naing'asieyie irkulie tung'anak.
Amen.
Amen.
Enimu nalo angaiki na
Kama ingekuwa si mambo ya kiangazi, ingekuwa sisi tumeondoka kitambo.
amuru kiruki ngurani esiai naishoo yiok Olaitoriani.
Maana hatujachezea kazi ambayo Mungu ametupatia.
Kinyang'utua nkishu nikinyang'u ntare na tukajenga tunyumba kidogo.
Tulinunua ng'ombe, tukanunua mbuzi, nikishetaka na kutaji na lewa,
Nikibau ewueji ng'ole nemeji kibau.
na tukafika mahali ambayo watu hapa wanafikiri tunaweza fika.
Haleluya.
Amen.
Meji meemi hela amu elonyo.
Eti huyu hawezi oa kwa sababu hana chochote.
Nena nkera nailepita kesho kutwa.
Hao watoto wanaenda na security kesho.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na nejia sii etiu.
Hata wewe uko hivyo.
Watasema hautaoa, watasema hautasomesha watoto, lakini Mungu ni nani?
Nejo miyamisho. Nejo misom nkera. Kang'ae dii Enkai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akatupatia mfano ya chombo ambacho kimeharibika mikono ya mfinyanzi,
Nikincho enkitanyanyukoto. Emasai nainyale toonkaik olaitobirani.
na akasema ya kwamba ndivyo mlivyo mbele za Mungu.
Nejo nchere, nejia sii naa etiu tedukuya nanu.
Inawezekano nikamtengeneza mtu nikainua upya na akatembea vizuri.
Keeta ake enkidimata, naitoki aitobir oltung'ani, naitoki ailepunye ng'ejuk, nitoki alo aitobiraki.
Haleluya!
Amen.
Hiyo tu ndio Mungu anahitaji kwako, uwepo wako bora upatikane.
Ina toki ake eyieu Enkai peeyieu. Etii ina ake. Peeku ekitumitoki ake.
Daudi alikuwa mtu mdogo saizi kuliko huyu.
Ore apa Daudi naa kiti alang ele barnoti.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na si eti kwamba alikuwa anajua kupigana.
Nama ake duo yiolo apa olarrabal. Hakuna mwenye dhambi kushinda Daudi.
Ushaisoma hiyo?
Soma kata ina toki.
Hakuna.
Meeta olaing'okoni Daudi.
Biblia meeta oltung'ani otaing'ua.
Hakuna mwenye dhambi kushinda Daudi.
Kaona ntokitin aja apa naata Daudi.
Lakini vitu mbili Daudi alikuwa naye.
Kitu ya kwanza, roho ya ushujaa.
Ore apa entoki edukuya, keeta apa oltau lemagilisho.
Meyieu ninye nelaikino tewueji pookin nelo.
Hakuwa anataka kushindwa mahali popote ambaye ataenda.
Na ndio maana alikuwa akikutana simba nena keibung.
Ina pee pinepu olaru naa ibung orkuoni ibung.
My God, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ene ormunye olowuaru taa laa pooki piinyikaki olchani otii.
Aibung orkooni. Yaani simba. Ya ukikaribia mahali yuko
Tening'as ena silig ajo kang'ae likitii embata.
mpaka uangalie kwanza nyuma ni nani anakufuata.
Ning'or imbatat pookin ajo kang'ae likitii embata.
Unaangalia pande zote mbili nani ambaye yuko karibu na wewe.
Piitumoki atinyikaki.
Ndio uweze kukaribia.
Daudi alikuwa anaendea yeye mwenyewe na anashika ndevu.
Kila kama Daudi ope. Alenge ya Nelo aibung orkooni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipofika kwa Goliathi,
Ore ake peebaya enetii Goliath,
nimejua na wajua kwa wenyewe. Alipofika kwa Goliathi, ele ayieni.
ore ake peebaya enetii entiamasi, nejo huyo layieni,
She, elong'or enkai ni Israel.
huyo ambaye anamtukana Mungu wa Israeli na anakuja kwa mkuki.
Nejo naa ina peelotu tembere. Woi, alo nanu enkarna Olaitoriani Yesu Kristo.
Mimi naenda kwa jina la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya.
Alijua kuna ushindi kwa Mungu anayemtumikia.
Ketayiolo ajo kemirishoi tina aina siai ninye.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi mwarira Daudi na nati dukuya.
Yaani Daudi hapo anaangalia mbele, yaliyo mbele.
Ore entoki nikintanyamalita iyie naa ina nikintanyamalita nitaasa iyie nemeyiolo ng'ole oltung'ani,
Kile ambayo inakusumbua wewe, hii ambayo wewe umefanya na wanadamu hawajui.
ambayo inasumbua akili yako.
Hii na wewe ni mara nyata mno.
Ina siai kinyi niasita inasumbua akili yako ya kwamba siwezi.
Hapa kazi ambayo unafanya. Kitanyamal na mno Ajo maidimu.
Oh, toka hapo.
Tupuku tiatua ina inewueji.
Toka hapo ndugu yangu.
Turra tiatua ina aji.
Kile ambacho Mungu anahitaji ni roho tu ya ushujaa.
Ore entoki nayieu Enkai, yaani oltau lemagilisho.
Alipopatikana Gideoni, akaambiwa ya kwamba wewe ndio utaridhisha wale watu, utawavukisha watu Jordan.
Ore ake peetumi Gideon, nejokini, keyiolo alamiru lekwa tung'anak, ilo aitalang iltung'anak Jordan, nejo, ara nanu olaishinani, na familia yangu ni familia kidogo, kai nanu aikunari, kaji aiko paarik kulo tung'anak?
Akasema mimi ni mtu maskini, ore ormarei lang naa iltung'anak kuti, mimi nitaendaje? Nitapelekaje hawa watu? Hiyo Toa katika maisha yako.
Ntau nena kuti tokitin tiatua maisha ino.
Toa kabisa.
Ntau nena pukunot torrok.
Lakini kila utembeapo, sema mimi ni mshindi.
Kake ore ake iloito, ara nanu olee magilani.
Sema mimi ni mshindi.
Nejo ara olee magilani.
Ore ina kiti siai niasita, wacha Mungu aipitie.
Hiyo kazi kidogo nafanya. Nchoo taa Enkai atumie.
Wacha Mungu akubariki.
Nchoo taa kimayian Enkai ninye.
Wacha Mungu ainue familia yenu kwa kazi kidogo unayofanya.
Nchoo taa ilepunye Enkai ormarei. Tina kiti siai niasita.
Sema amen.
Amen.
Inua madhabahu ya Mungu kuliko madhabahu ya kwenu.
Lepunye orkereri lenkai. Kulie alang irkulie perereni linonok.
Madhabahu kama haya ili kaweza kukutetea mpaka uinue kuliko madhabahu ya kwenu.
Ore perereni lijo kulo, peekitum atong'oroi mpaka nilepunye alang irperereni lenkang inyi.
Hiyo hapo hapo hautanielewa mpaka nitarudi kesho siku nyingine.
Ore tine naa mikining'uno. Kake ashukunye likae kekun.
Lakini nataka kusema nini?
Kake eyiolo ajo nyoo.
Kile ambacho Mungu amekubariki nayo, pale ambapo Mungu amekuweka, hajakuweka vibaya, hajakuweka bahati mbaya, hajakuweka ili udhulumiwe pale.
Ore entoki nikitamayiana Enkai, inewueji nikitipika Enkai, itu ake duo kipik bahati mbaya, itu kipik bahati mbaya ine. Itu kipik pee kiponi airony.
Wewe ndio unaruhusu.
Iyie lagira airuhusu nena tokitin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe ndio unaruhusu.
Iyie ogira airuhusu.
Ore nabo olong naikilikuan orkasisi.
Siku moja tajiri yake akamwambia,
Najoki kainyoo entoki naiba Irmaasai pii.
ni nini ambayo Wamasai wanachukia zaidi?
Najoki ore entoki naiba yiok Irmaasai pii, enaipoti emurata olayieni.
Kama kile sio Wamasai wanachukia kabisa. Nikiitwa jina ya kutotahiriwa na nimetahiriwa.
Ore duo ina naa enikimpot nikipong'u.
Yaani ukiniita yani hiyo jina tutakosana.
Nejo ore naaji enaipot orkasi lino,
Na akamwambia naje nikikuita hiyo jina, naje kama nikikuita na mimi ni tajiri wako.
natii iropiyiani naarukuny. Amu mayieu naipoti olayieni.
Akasema siwezi kubali maana sitaki kuitwa hiyo jina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tena isitoshe.
Na meneja yake.
Nejo nara payian loonkera siana.
Alafu mimi pia ni mzee wa watoto kadhaa.
Kai ikununyie oltung'ani ake duo lemayian nikilotu ajo olayieni.
Sasa mnakuja kuniita lajeni kivipi?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mpaka wa tenakata nchi.
Mpaka saa hii anajua ile kazi mwanaume yuko.
Eyiolo esiai ajo etii olee. Meeta shida.
Hakuna shida, hakuna mashaka, mera maswali.
Meeta mashaka. Meeta maswali. No. Amu eyiolo ajo olotii lemeyieu Enkai
Anajua ni mwanaume aliyetahiriwa ndio yuko mahali pale.
Nemaya sikiria tesiai natii.
Na anapeleka fikiria kwenda kuuza.
Hapana.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ngoja kile ambacho Mungu amenipa aibariki.
Kenya na kile na shauri na kaita kama yama.
Na bila shaka ataibariki.
Yama rantere kama yama ke.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kile ambacho Mungu natamani tu.
Engwahira na ina upate hiki imani ambayo ako nayo.
Aiwa kidogo nirume anakirukoto Imani tu. Pata tu imani.
Viru magabla na kigogo.
Nisome kitabu cha Ufunuo
Soma soma sembolo no are.
2:5. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ore entoki pookin naitanyamal oltung'ani naa entoki yoyote naitaduoyie.
Kile ambaye inamsumbua mwanadamu, kile ambaye yeye amekosea,
Neeku mepuku ndamunot tinewueji.
yaani ikawa mawazo haiwezi toka mahali.
Kake etejo Biblia nchere, nejo tadamu siiyie,
Lakini Biblia inasema hebu kumbuka,
tadamu siiyie, tadamu enkisiayiare apa niata.
hebu kumbuka, kumbuka, yaani kazi ambayo Mungu unafanya.
Nejo nyoo enisoma aitobiraki, nejo ntang'ejuko ena ng'ole kiti neton etii atua iyie.
Ukisoma vizuri, akasema hebu uchochee kile ambayo ilikuwa ndani yako.
Yaani kuimarisha kile kidogo kiliko ndani yako
Pintoki aitadedeyie ina kiti natii atua iyie.
ili uwe upya tena.
Pintoki ang'ejuku.
Metaa ore entoki nayieu Olaitoriani ni kutembea kwa roho ya ushujaa, kutembea na roho ya ushujaa.
Ambaye kile ambayo Mungu anataka ilo tiatua oltau lemagilani. Alotie oltau lemagilisho.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kitu nyingine ya mwisho,
Ore aitoki,
tayiolo oltung'ani entoki naji ororei lenkai.
hebu jua neno la Mungu.
Nilizungumzia juzi Jumapili nikiwa na wageni main service,
Kaimaka oshi Jumapili. Negira ahubiri te kanisa Jumapili.
na nikawa nazungumzia nguvu zilizo katika neno la Mungu.
Negira aimaki engolon natii atua ororei lenkai.
Maandiko inasema katika kitabu cha Ezekieli, na watu wako wanaisoma ile andiko lakini hawajaiweka ile andiko maana yake ni nini.
Nejo Biblia tiatua Ezekiel. Kake isomita duo oshiake iltung'anak kake itu aikata eyiolou maana ilo rorei.
Na nilipokuwa nikisoma yale andiko, maandiko inasema ya kwamba Mungu akanichukua akaniweka katika bonde
Ore egira aisom ilo rorei, nejo Biblia, nejo nadumu Enkai naapik atua shumata
engumoto natii loik otoito.
engumoto. Yaani atua engumoto oloito.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema ukisoma mstari wa 3 37, maandiko inasema akaniuliza akasema, je, mwanadamu, haya mifupa yanaweza yakaishi?
Nejo Biblia, tenisoma olkeri liokuni 37 nejo. Nejo Biblia, naikilikuan nejo enkerai oltung'ani. Nejo amaa kulo oik oloito kiidimayu ake aatobok?
Mwanadamu akasema, sijui, ila unajua wewe.
Nejo oladuo tung'ani, nejo oi mayiolo kake iyiolo iyie.
Akasema, akaambiwa ya kwamba mstari wa 4 na mstari wa 5, akaambiwa Nena na haya mifupa.
Nejoki, nejokini, nejo orkereri liong'uan, nejokini, Nejo rorie siiyie lelo oik.
Mwambie mifupa wakatii neno la Mungu ili wakaishi.
Tiaki lelo oik nejo peyie etum aaning ororei lenkai. Peyie etum aatobik.
Na yale mifupa yaliponenewa neno la Mungu,
Naa piikorokini lelo oik ororei lenkai,
yaliponenewa neno la Mungu, maandiko inasema mifupa zikasogeleana enyewe kwa wenyewe.
ore ake pee ororei lenkai nejo Biblia niirr iladuo oik, niirr aing'oruno aibung'a oopeny.
Why?
Kanyoo?
Wametii neno
Keenyita ororei lenkai.
ambayo imeingia ndani yako sasa.
Ororei atua iyie tenakata.
Mtu aseme amen.
Nejo amen.
Kwa hivyo neno la Mungu inafufua kile ambacho kimekufa,
Ore ororei lenkai yaani kitoiu ina toki natua aitopiu ina toki natashoyie.
inafufua kile ambacho kimeharibika, inaweka upya kile ambacho kimeharibika, kinatia nguvu kile ambacho hakina nguvu, inainua imani kuingia level nyingine.
Nitoki aitang'ejuk ina toki natashoyie. Nitoki apik engolon ina toki nemeeta engolon. Nilepunye enkirukoto aitoki apik enkae level ororei lenkai.
Neno la Mungu. Mtu aseme amen.
Tejo amen.
Mtu aseme amen.
Sema amen.
Kwa hivyo neno la Mungu, tunapokuja hapa, tamani sana neno la Mungu iwe faida katika maisha yetu.
Ore ororei lenkai, ore kiponu enewueji, tapala ororei lenkai metaa eretoto tiatua maisha.
Na ikasema katika kitabu cha Isaya 55 mstari wa 10, nasema ya kwamba
Nejo tiatua embuku e Isaya ororei le 10 nejo
jinsi mvua inyeshavyo
neimaki shumata eyian etii tenesha enchan ashaki enkop, nitoki aitubulu nkaitubulu tenkop.
na kuinyeshea ardhi na kuitoa mimea, anasema ndivyo ilivyo neno langu, inapokuja haitanirudia bure,
Nejo nee nejia ake sii etiu ororei lai. Ore ake edou nejo nemaitoki ashukokino.
ila itatimiza mapenzi kwa kile ambacho nimekituma.
Kake peelo aitabaya yieunot, aitabaya yieunot ainei.
Kwa hivyo neno la Mungu ametuma ndani yangu na imetuma ndani yako.
Ore ororei lenkai kirriwaki atua yiok, nirriwaki sinye atua iyie.
Lazima kiinue kitu ndani yako.
Lasima peelo aitopiu entoki tiatua iyie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kitatenda jambo mpya.
Lasima peelo aas embae ng'ejuk.
Lazima itakuinua upya katika jina la Yesu.
Lasima peelo ailepunye ng'ejuk tenkarna e Yesu.
Naamini leo umejua ya kwamba
Emini ajo iyie etayiolo taata nchere
hata kama maisha imeharibika namna gani, kwa Mungu ana mipango mpya, ana mwanzo mpya.
ata tenaa ketarruoyie maisha, ore tenkai keeta indamunot sidain, keeta enkiterunoto sidai.
Hakuna kile ambacho haiwezekani kwa Mungu.
Meeta enimidimayu tenkai. Tenkai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile tu ambacho Mungu anahitaji ni roho ya ushujaa.
Ore entoki nayieu Enkai teyie naa oltau lemakilisho.
Kila wakati uona wewe ni mshindi.
Nkatitin pookin ira iyie oltung'ani omirisho.
Usikubali hata siku moja.
Minyorraa aikata, minyorraa aikata, minyorraa.
Usikubali. Usikubali. Usikubaliane na sauti.
Milo aikata alo anyorraa oltoiloshi.
Usikubaliane na hali ya dunia hii.
Milo aikata anyorraa imbaa enakop.
Hapana.
Aa.
Maana ukikubali tu.
Ore ake piilo alo anyorraa
Sasa kama watu wanalia mambo na uchumi, na wewe unalia mambo na uchumi, na uchumi inalia na wale watu ambao wana pesa.
naa keira iltung'anak shumata uchumi. Ore sii nintirita. Ore uchumi nihira tenkaraki iltung'anak oota iropiyiani.
Ama yule mara pesa inayoumisha uchumi, wewe unalia nini?
Kajo taata iyie nimiata iropiyiani.
Uchumi inahangaisha watu ambao wako haya na uchumi.
Hakuna kile kanisumbua.
Na Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jioneshe kila wakati wewe ni mwanaume.
Todolu nkatitin pookin ajo ira
Kila wakati jioneshe wewe ni mshindi.
Todolu nkatitin pookin ajo ira iyie olomirisho.
Kila wakati jioneshe wewe umebarikiwa.
Todolu nkatitin pookin ajo ira olamayiani.
Hiyo ndio Mungu anahitaji.
Ina toki eyieu Enkai.
Kama akikepona akajua kaya pona.
Mungu anakuongeza tu, anakuongeza, anakuongeza.
Apona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi usikue kama Nehemia.
Mintoki aaku enaa Nehemia.
Alisikia Yerusalemu imechomwa.
Ore pee ajo etigilaki esuntai Yerusalem.
Akadhoofika mpaka inaonekana kwa uso.
Nitirra ashalu emeborraa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usikubaliane na hiyo hali.
Minyorraa aikata ina.
Mpaka naambiwa na mfalme shida. Ndio anajua mwingine na mwingine.